Mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0 Benjamin Mkapa na hatimaye mnaongoza kundi alama 13. Haikuwa rahisi. Tuelezee hisia na furaha zako muda huu.
Ah, sheni kwanza mike, mtasikia tu wote. Ewa. Hapo si mko sawa, mnanipata vizuri eh? Maridadi. Awali ya yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Ni ushindi ambao tulihitaji na hatimaye tumeupata. Ilikuwa ni mechi ambayo ina majonzi makubwa kwa maana tumekwenda kwenye mchezo huu mashabiki tukiwa hatuna mashabiki. Kwa hiyo mechi tayari ilikuwa inaanza wanasimba tukiwa na kinyongo, kwa sababu mechi nzuri kama hii unakosaje kuiona live? Lakini wachezaji wetu wakatambua ya kwamba mashabiki wao wako pamoja na wao na wafanye kila kinachowezekana kwa ajili ya kuipambania Simba yao. Na mimi naweza nikasema ya kwamba tangu tumeanza hatua ya makundi, inawezekana hii ikawa ndiyo mechi bora kweli kweli kuliko mechi zote ambazo tumecheza. Leo tumecheza mpira wa hali ya juu sana, tumecheza mpira wa kiwango kikubwa mno, tumecheza mpira wa maana kweli kweli. Ukitaka kuangalia hilo tazama nafasi ambazo tumezikosa, si kwa ubora wa mpinzani wetu, bali kwa makosa yetu sisi wenyewe. Lakini tulikuwa na uwezo wa kumtandika mpinzani wetu mabao yasiyopungua hata matano. Lakini yote kwa yote ndio football, mchezo wa makosa. Tumeondoka na ushindi wa magoli mawili, tumetimiza malengo yetu kwa asilimia kubwa. Tulihitaji ushindi ili tuongoze kundi, tumepata ushindi. Na ieleweke wazi, hatuhitaji kuongoza kundi ili tukacheze na vibonde. Kwenye hatua ya robo fainali hakuna kibonde, vibonde wote wametoka hatua ya makundi. Naomba nirudie hapo, tulihitaji kuongoza kundi, sio kwenda kucheza na kibonde. Robo fainali ambayo ina timu nane ligi ya mabingwa na ina timu nane kombe la shirikisho, hakuna kibonde. Vibonde ni timu nane ambazo zimeondolewa kwenye ligi ya mabingwa na timu nane ambazo zimeondolewa kwenye kombe la shirikisho. Hao ndio wanatengeneza umoja wa timu za vibonde, lakini huku kwenye robo fainali kila timu ni ngumu. Lakini tulihitaji kuongoza kundi ili kusimika heshima yetu. Tulisema wazi kwamba sisi ndio timu bora kati ya timu zote ambazo zinakutana kwenye kundi A. Hivyo ni vema tukamaliza kundi hili kwa heshima, kwa kuonesha ubora wetu. Lakini advantage ambayo tulikuwa tunaililia sana ni kwenda kuanzia ugenini kwenye robo fainali tuje tumalizie Benjamin Mkapa. Hilo limetiki na tunasubiri mpinzani wetu tutakayepangiwa naye, kiama chake kiama chetu, mnyama anakwenda hatua ya nusu fainali insha Allah.
Msemaji, wingi huu hapa kwenye viwanja hivi vya Mwembe Yanga vinamaanisha nini hasa kwa mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi kweli kweli?
Ya mashabiki ambao wamekuja hapa kwenye uwanja wa Mwembe Makundi wameonesha Mwembe Makundi.
Mwembe? Sio Mwembe Yanga sasa.
Yanga si wametolewa makundi?
Kwa hiyo mmewapa jina jipya.
Kwa ni Mwembe Makundi, yani mwembe wale.
Kwa hiyo kuanzia leo, yani jina la Mwembe Yanga linabadilika.
Mwembe wale.
Unaweza kaita Mwembe Makundi na tukakuelewa vizuri tu. Sema kweli love ambayo ametuonyesha mashabiki wa Simba ya kuja hapa katika uwanja bana udereva anasumbua.
Dereva onekana Simba.
Ah, ni mnyama eh?
Mnyama wewe.
Wana raha, ana raha ndio inavyotakiwa.
Jiji limechafuka.
Huyu ana haki hata kugonga mtu.
Pengine matukio ya namna hii kuja kushare na mashabiki pamoja, tutarajie mara nyingi zaidi, hata bila kufungiwa, pengine hata timu inapocheza nje ya Dar es Salaam.
Sawa.
Ya, tumepata hiyo experience, hatujawahi kuwa na tukio kama hili na tumelifanya kwa mara ya kwanza, alafu limekuwa na mwitikio mkubwa sana, alafu imekuwa na vibe ya kutosha sana. Mimi binafsi sikutegemea, sijutii hata kidogo kuacha kwenda Benjamin Mkapa na kuja hapa. Naamini hata ninyi waandishi hamjajutia hata kidogo kuacha kwenda au mmekosa vitambulisho ndio maana mmekuja hapa. Mmepata eh? Lakini mmeamua mmenipata.
Tumekupata
Wewe unanipenda penda.
Ulipo tu.
Kwa hiyo naamini hata nyinyi hamjajutia kuja hapa kwa sababu naamini mmepata vitu vizuri sana vya kuwahabarisha watu. Pamependeza Mwembe Yanga na imetupa hamu ya kuendelea kufanya zaidi. Unapofanya tukio alafu mwitikio wake ukawa mkubwa, maana yake unatengeneza deni kwa wakati mwingine. Tunapokwenda kwenye hatua ya robo finali ambayo tutaanzia ugenini, tutaandaa tena tukio kama hili katika uwanja mwingine wowote, pengine kama ni hapa Mwembe Makundi ama uwanja mwingine wowote.
Tutafanya hivyo na kualika wanasimba kwa pamoja, twende tukaiangalie Simba yetu. Kusema kweli ni kitu cha kipekee ambacho binafsi nimeenjoy pakubwa kuja hapa, lile shangwe ambalo limetokea hapa, na unapoangalia mechi mkiwa pamoja rangi moja, alafu timu yenu inafanya vizuri, hamna wa kumsokola mwenzie, mnajisikia raha vibaya mno.
Performance ya Simba leo hii.
It was tremendous kusema kweli. Performance ya leo, mimi binafsi Simba iliyocheza leo sijui hata kidogo. Sijawahi kuiona. Tumecheza mechi 15 za ligi kuu ya NBC, sijawahi kuona Simba bora kama hii. Tumecheza mechi 6 za hatua ya makundi na mechi 2 za qualification kuingia hatua ya makundi, jumla mechi 8, sijawahi mimi kuiona. Nawaambia ukweli, sijawahi kuona Simba ya namna hii.
Simba nyingine.
Simba ambayo kila mchezaji ni bora katika mechi. Mimi sijawahi kuona Mungu tena. Leo wachezaji wa Simba wameonyesha klasi ya tofauti sana.
Semaji, mnaongoza ligi kuu.
Na sijamaliza ligi kuu, mbona mbali sana. Ligi kuu mwezi wa pili huko baba. Tuzungumzie hapa. Kuna watu hatujawazungumzia mpaka muda huu. Wewe unaanza habari za ligi kuu baba.
Kwa performance hii Simba inapeleka habari gani kwa vilabu vingine ambavyo vinakwenda kukutana naye kwenye raundi ya robo finali?
Nadhani kwa sababu ikishamalizika hatua kama hii, zile timu ambazo ni possible kukutana huwa viongozi wao au benchi yao ya ufundi wanaanza kuangalia mechi moja baada ya nyingine. Kwa mfano labda ASEC ana possibility ya kukutana either na RS Berkane ama Simba ama sijui nani, huwa wanakaa na kuangalia mpinzani mmoja baada ya mwingine. Kwa baada ya mechi ya leo, zile timu ambazo zinaweza kukutana na Simba, timu 4 zinaanza maandalizi hivi sasa kuangalia mpinzani gani anaweza kukutana. Nina uhakika hakuna timu yoyote ambayo inatamani kukutana na Simba kwenye hatua ya robo finali, hasa kama wataangalia mchezo wa leo, hasa kama wataangalia performance ya leo. Kila timu itaogopa na itakataa kukutana na Simba. Ni Simba ambayo imecheza mpira wa kiwango cha tofauti sana. Nakumbuka hapo hakuna mashabiki baba, lakini wachezaji walikuwa wanajimotivate wenyewe kwa sababu wanachokwenda kukipata ni kikubwa mno, kwa maana ya kuongoza kundi.
Ahmed, Ahmed,
Semaji
Ahmed, hapa tuulize.
umepata nafasi ya kukutana na mashabiki wengi siku ya leo, pengine umetoa darasa na somo kuhusiana na kile ambacho kilipelekea timu ikafungiwa kuingiza mashabiki uwanjani.
Tumesha waambia wana Simba, lakini asante kwa swali lako kwa ajili ya kurudia tena. Nadhani kila mmoja ameona machungu ambayo tume japo hapa leo Mwembe Yanga tumeenjoy baba, lakini tusinge enjoy kama tungekuwa Benjamin Mkapa. Imagine lile shuti la Kibu unaliona live pale Benjamin Mkapa. Tazama yale machenga ya Mpanzu ngea
Wanyama.
Simbao.
Furaha ni kubwa, anaongoza.
Kama vile tungebaki peke yetu Tanzania hapa tukafanya tunayofanya, alafu tukimaliza sherehe zetu watarudi wengine Burundi
Waende wapi?
Wapishi.
wakapumzike, waenda Burundi. Kwa hiyo kusema kweli tunaendelea kuwakumbusha mashabiki wetu unapokuwa mgeni, unapokuwa nyumbani, wewe ndo unabeba burden yote ya kile ambacho kitatokea. Kwa hiyo ni vema mashabiki tukawa very smart. Ni kweli mashabiki wa Sfaxien walituprovoke, walituchokoza na sisi tukareact baada ya uchokozi wao. Tusingeweza kuwafanyia vurugu kama wao wasingeweza kutufanyia vurugu. Kwa hiyo ni vema mechi inayokuja, hata kama mpinzani atatuchokoza, basi tuangalie namna bora ya kudili naye ili sisi tusije tukaathirika. Leo kila mwana Simba anaona athari ambayo tumeipata, tumelazimika kutafuta sehemu nyingine ya kwenda kuangalia mechi badala ya Benjamin Mkapa. Na mimi pamoja na ushindi kwamba wana Simba wanafurahi, lakini nina imani wana Simba wengi wanaumia zaidi, kwa sababu hii ni Simba ya kuiona live uwanjani.
Ahmed, wenzenu jana wameshindwa kufuzu robo fainali na hii leo nyewe mnafuzu tena kwa kuongoza kundi.
Tumeona Ahmed.
Pengine inaonyesha kiasi gani mmekomaa kwenye michuano hii?
Swali zuri lo.
Kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, semaji.
Mwandishi anauliza wenzetu wameshindwa kufuzu robo finali. Is that your question? Kwanza niseme kwamba mimi nimefurahi vibaya mno katika Watanzania wenye furaha wewe.
Kukuwa mzalendo.
Katika Watanzania wenye furaha kubwa mmoja wao ni mimi, Na wa pili pengine ni Steven Wasira baada ya kuchaguliwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi ndo naongoza kwa furaha baada ya nyuma mwiko kushindwa kwenda hatua ya robo finali, na ninaisema hili very clear tena kwa kujinafasi kweli kweli.
Tanzania.
Ninazo sababu za msingi ambazo zinanifanya nifurahi kweli kweli hii leo na furaha na sasa hapa sijui kitu gani kimenifurahisha zaidi, Simba kuongoza kundi au nyuma mwiko kuondolewa, sijui.
Toka jana ulikuwa na hiyo furaha, lakini
Nayo
Na tulisikia ukisema kwamba una uzalendo kabisa.
sina tuna timu ya taifa, tuna CHAN, tuna nini, kuna AFCON, uzalendo utajiplace huko.
tuendelee kwenye furaha.
Ninayo furaha kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, Simba tumekuwa na consistency ya kuishia hatua ya robo finali, na nikafanya utafiti mwaka jana nikajiridhisha kwamba Afrika ni timu tatu ama nne tu ambazo zina uwezo wa kwenda robo finali tatu ama nne mfululizo. Ni Al Ahly ndio huwa lazima atoboe kwenda robo finali. Wa pili ni Mamelodi Sundowns, lazima atoboe kwenda robo finali. Watatu ni Wydad Casablanca, lakini naye Wydad ukimwangalia anakwenda anatoka. Mfano kama safari hii ana miaka miwili hajatoboa kwenda hatua ya robo finali. Wa nne ama watatu anaingia Simba Sports Club. Kwa hiyo kufika hatua ya robo finali ya michuano ya Afrika consistently sio jambo jepesi na sio jambo dogo hata kidogo. Ni uwekezaji mkubwa na juhudi kubwa ambazo Simba Sports Club tunazifanya. Kwa kuwa Simba tumekuwa na hiyo consistency, ikawafanya watu wengine sasa kutamani, ikawafanya watu wengine waone kawaida, na ikawafanya watu wengine watubeze kwamba sisi ni wazembe tunaishiaga tu robo finali, wakatuita na mwaka huyo.
Wakawaita mwaka robo.
Kwa hiyo nikawa naomba Mungu mchana na usiku na wenyewe washindwe kwenda robo finali, ili akili sasa ziwarudie ya kwamba kumbe kufika robo finali is not a joke. Kufika robo finali ni kazi unayofanya. Mwaka jana asante Mungu amefika robo finali, tukasema twendeni na mwaka huu, mwaka wa pili mfululizo, wameishia nafasi ya tatu baba, wameshindwa kufika robo finali. Kwa hiyo kwenye akili zao hivi sasa wanasema kweli wale Simba wanaume kila mwaka wanakwenda robo finali. Ukizungumza nao kwenye midomo yao wanaweza wakaita tantalila, lakini kiukweli kwenye mioyo yao wanasema wale Simba kuna kazi kubwa wanaifanya, wale Simba kuna uwekezaji mkubwa wameufanya kiasi cha wao robo finali yakawa ni maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo nilitaka hilo walione mapema na wameliona, wameshindwa kwenda robo finali, sio mara tatu ama mara nne mfululizo ambao Simba tumefanya, wao mara mbili tu mfululizo wameshindwa kutoboa baba. Ujue robo finali sio hatua ya kutamani, sio ukiwa na hamham unaweza ukafika robo finali. Robo finali ni hatua ambayo lazima uwekeze kweli kweli. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza ambayo nilikuwa ninaomba dua vibaya vibaya ili wasitoboe, na Mungu amenisikiliza, hawajatoboa. Na ndio maana natangaza hadharani ya kwamba ninayo furaha kubwa mno, wameshindwa kwenda robo finali ili waone kazi kubwa ambayo tunaifanya.
Unawakera sasa kusema
Au ulikuwa upendi ule msongamano au ulikuwa upendi msongamano wa airport?
Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo imenifanya nifurahi mno, zilikuwa zimeshaanza kalukuleta. Tukifuzu robo fainali tutakuwa watano, tutafikisha alama 39, tutamshusha mnyama, mnyama atabaki nafasi ya sita. Yaani nafasi ya tano barani Afrika ni swala la kuota tu nadhani. Yaani umekaa umejifungia, umetamani tu kuwa nafasi ya tano Afrika. Simba we have been struggling kwa zaidi ya miaka 6 sasa, tuko nafasi ya sita.
acha basi.
Alafu eti wewe umelala na kuamka uje ufike nafasi ya tano Afrika, labda kama utahongwa, lakini kwa ubora hawana ubora wa kuwa namba 5 barani Afrika.
Kweli kafu wanahonga.
Nategemea unajipitishaje mbele ya wahuni.
Kwa Dar es Salaam Yanga
Sijamaliza baba, usinikatishe. Au umekuja na maswali yako? Kwa hiyo nilikuwa ninataka washindwe kufikia hiyo nafasi ya tano kwa ubora Afrika, ili waone kwamba sio kazi nyepesi hata kidogo. Simba kufika hapo tumechukua miaka, huu mwaka unaokwenda sasa ni mwaka wa sita, bado tuko nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika. Sasa wewe utamani tu, mwaka juzi umeokota fainali yako ya marehemu wengi ukafika fainali, mwaka jana ukafika zako robo fainali, mwaka huu robo fainali yako ya tatu eti ufike nafasi ya mpira wa hivyo hamna. Kwa nilikuwa nataka nione wanashindwa kufika Hiyo nafasi ya tano Afrika, ili sasa akili ziwarudie kwamba namba 5 kwa ubora Afrika sio swala la kutaka, sio swala la kutamani, ni swala la kuwa na ubora. Lakini huwezi kuwa namba 5 kwa ubora Afrika kwa aina ya wachezaji wa kuokotokota waliokuwa nao, kwa aina ya wachezaji ambao wamefukuzwa na kuachwa Simba Sports Club, alafu ukawa nafasi ya 5, haiwezekani. Na ndio maana nilikuwa natamani vibaya mno hii siku ifike, na kweli siku imefika. Wameshindwa kutoboa hatua ya robo finali. I'm extremely happy.
Waendelee kujifunza bado
Ya waendelee kujifunza, waendelee kujifunza, na sisi tutaendelea kutoa darasa kama kawaida. Maswali mengine tafadhali.
Semaji, performance ya Ateba tumeona pia na staili mpya ya nywele, ni kama alidhamiria kwenda kufanya ubaya ubwela
Ya Ateba kusema kweli ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Ana goli ngapi? 4. Ana goli 4. Tunatafuta golden boots ya Ateba ya kwenye michuano ya CAF.
ya Ateba CAF. Inawezekana.
Yes, kwa sababu tuna mechi nyingi zimebaki. Robo finali 2, nusu finali 2, finali ngapi? Ngapi hizo? Mechi 6 wewe, mechi 6 wewe.
Semaji mbili. Finali kumbe ziko mbili sita, yes. Nikajua moja.
6. Kwa hiyo kila mechi akifunga moja moja hapo anaweza akafikisha goli 8, tukachukua golden boot hiyo safi kabisa.
Bwana Kibu Dennis, namna ambavyo umeitazama performance yake kwenye mchezo wa leo, Kibu D, Kibu Denga.
Kibu D ni only special guy kwa ajili ya michuano ya kimataifa na amekuwa na performance nzuri sana kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Ukiachilia goli lake la tatu ambalo amefunga hii leo na goli la nne ukijumlisha na lile la Al Hilal Tripoli, lakini amekuwa na kiwango kizuri sana Kibu Dennis, Kibu Prosper. Wale ambao walikuwa wakimhesabia Kibu ana siku 360 hajafunga bao, sijui wamekufa wote, sisikii hizo hesabu siku hizi, hawamhesabii tena, hawamhesabii tena Marekani.
Umeishia njiani.
Kibu Dennis ameonyesha ubora wa hali ya juu sana na amekuwa na consistency ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Hawajafika Norway.
We are very proud of him.
Semaji, wakati
Elie Mpanzu mechi nyingi ambazo ameanza
Ushauri bado? Ngoja tu, bado. Ngoja basi tuanze la karibu hapa. Likipwe.
Elie Mpanzu mechi nyingi ambazo ameanza ameshindwa kudhihirisha ubora alionao, na mechi nyingi tumeona akianza lakini baadaye anatoka nje, lakini mchezo wa leo amemaliza dakika 90 lakini amekosa baadhi ya nafasi ambazo angeweza kuweka mpira wavuni, inawezekana mngeshinda mabao mengi.
Elie Mpanzu, labda kama hauangalii boli sawa sawa ndio unaweza kuona hajatimiza majukumu yake, lakini kwa sisi Simba Sports Club unaotuona hapa tunasema ya kwamba hatumdai Elie Mpanzu. Mpaka sasa ameshatukata kiu, mpaka sasa ameshatimiza malengo yake kwa asilimia kubwa. Na Elie Mpanzu, kumbuka, hii ndo kwanza mechi yake ya 4, bado anautafuta ubora wake. Mpaka sasa Elie Mpanzu yuko asilimia ngapi Mlibela? Yuko asilimia 30 ya ubora wake. Kwa hiyo kama unaona anakosa nafasi, basi anatafuta asilimia 70. Lakini nadhani tuwe wa kweli katika siku ambayo Mpanzu amecheza mpira mkubwa sana ni pamoja na hii leo. Ameonyesha, ameassist, asante kwa kumbukumbu.
Unaweza kuhesabu.
Yes. Kwa hiyo ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana kufunga, kufanyaje, hiyo ni final product. Tunachokiangalia sisi Simba ni namna gani ana mchango kwa timu kwa ujumla.
Ahmed, Ukimtazama Simba mpaka kumaliza hatua hii, kila mechi amekuwa anapata bao.
Chumvi ya mawe.
Hii inatoa ishara.